Huyu ndugu yetu anasema mimi nimeachwa, lakini nilipoachwa haidhi yangu haikuja kwa sababu mimi nanyonyesha. Sasa je, kwa kuwa haidhi yangu imesimama kwa kunyonyesha, mimi nitatoa eda namna gani? Nitatoa eda kwa miezi ama kivipi? Tumwambia huyu ndugu yetu kwamba ikiwa wewe ni katika wanawake wanaopata haidhi, basi wewe eda yako ni kwa haidhi, yani ni kwa tohara tatu. Taibi, ikiwa haidhi yako imesimama kwa kunyonyesha mathalan kama ulivyosema, ama kwa ugonjwa, twasema hubadilishi system ya eda yako. Maadamu haidhi yako imesimama kwa dharura ambayo kwamba ni maalum, basi wakati wote itafanya nini? Itarudi. Kwa maana hiyo wewe hutofanya eda yako kwa miezi, utasubiri haidhi ichelewe mpaka ifanye nini? Irudi. Utasubiri mpaka haidhi irudi, hata kama itachukua mwaka, hata kama itachukua miaka miwili. Bali katika darsa ya jana tulisoma kwamba lau haidhi yako itasimama kwa sababu ya kunyonyesha au kwa sababu ya ugonjwa, isije mpaka ufikie umri wa kuwa sasa umefikia umri wa kuwa ni katika wale waliokata tamaa na haidhi, basi wewe unafaa kukaa, unafaa kusubiri, usifanye haraka. Sheria inasema usubiri mpaka uingie katika umri wa kuwa sasa hupati tena haidhi. Ukishafikia hapo sasa utaanza kutoa eda kwa miezi mingapi? Mitatu. Haya tunayozungumzia ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, wala si maneno yetu ya kutoa wenyewe vichwani. Kwa hiyo tumwambie ndugu yetu, kama haidhi yako imechelewa kwa sababu ya kunyonyesha, subiri. Kunyonyesha hunyonyeshi kwa muda wote, utanyonyesha muda fulani, utaacha kunyonyesha, na pengine kabla hujamaliza kunyonyesha haidhi itakuja. Kwa ufupi, hufai kubadilisha eda yako kuipeleka katika miezi, bali utasubiri mpaka haidhi ije, utoe haidhi yako kwa tohara tatu. Wallahu a'lam. Naam. Taib. Na huyu mwingine naye asema mimi nimeachwa, lakini katika mwezi wa kwanza sikupata haidhi yangu, kisha mwezi wa pili haidhi ikaja. Sasa mimi nitatoa eda yangu kwa miezi ama nitaanza sasa haidhi ilipokuja? Tumwambia hata kama haidhi yako ilikuwa imesimama mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu, maadamu wewe ni katika wanaopata haidhi, basi wewe eda yako ni kumaliza tohara tatu. Na wewe alhamdulillah haidhi yako imechelewa mwezi mmoja. Kuna yule mwenzako ambaye kwamba yuanyonyesha, yeye pengine inaweza katika miaka miwili. Kwa hiyo wewe maadamu haidhi yako imerudi, hata kama ilikuwa imechelewa mwezi mmoja, basi wewe utakaa tohara zako ngapi? Tatu. Ile mwezi mzima uliopita katika tohara ile ni tohara moja imepita, na hiyo haidhi ambayo kwamba imeanza sasa, endelea mpaka tohara ya pili ije, ije haidhi nyingine, tohara ya tatu ije, ije haidhi nyingine, itakuwa eda yako imemalizika. Kwa ufupi, kama haidhi imechelewa, maadamu wewe ni katika watu wa haidhi, hufai kubadilisha system ya eda yako, itakuwa mpale pale, umalize eda yako kwa tohara tatu. Naam.